Talk.
Teen, Teen, teen.
Talk. Talk.
Hey everybody, this is Layla. You can call me Shi. And this is
This is Brian aka Fernando Pasleto Rabriketo Kunja Mtane Mtata na mtasi tutanipata.
Ah, basi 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 basi.
Au basi au tufanye hivi, tufanye hivi, au basi nifupishe mambo, si ndio?
Eh, eh.
Wakipendwa niite Mwana wa Reena nami nitaitika.
Hey. So leo kwenye Teen Talk tungependa kuongelea about Christmas. What is Christmas? What is the meaning of Christmas to you, Brian?
Christmas ina maana kubwa sana kwangu. Nikirudi sana katika masuala ya kibibilia, Christmas ni time ambayo tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Watu wakusanyika sehemu moja kwa upendo, wanasherehekea siku kuzaliwa kwa Yesu Kristo kama mkombozi aliyekuja katika ulimwengu.
Thank you, thank you. For me, Christmas nai define kama a holiday that family comes together kusherekea, kujuana zaidi, kujenga na sometimes wengine wanaharibu kwenye Christmas, lakini ndio hivyo. Kwa sisi Wachaga tradition tunakuwaga nayo ambayo hata kama mtu unaishi mbali, sijui nje za nchi, come together in Chagaland, wapi kule kwa Wachuga, na join together as family. Wengine cousins tumezaliwa mbali from each other, so hatujuani. Kwa hiyo tunakuja tunajenga new things together, beautiful relationships. That's how I define Christmas. Brian, vipi mchongo wa Christmas sasa hivi?
Ah, mimi mchongo wa Christmas bwana ni ku have good time, sherekea, kudumisha upendo kwa ndugu, jamaa, marafiki. Ni time nzuri sana ya kufufua vitu vipya katika maisha yetu. Because kwangu mimi ni furaha kwangu yani. Yesu amezaliwa, familia tuko pamoja, so unaona. Kule kwa Wachaga tunaenda kuhesabiwa, kuhesabiwa lazima.
Hey.
Muda kama huu mkungu wa ndizi tayari ushakuja hapo, ushaekwa.
Tunaenda tunakula ndizi, machovari, mapukudi.
Mawacha mambo.
Ah.
Sasa ndugu yangu, mchongo wako umekaaje kwanza? Hebu niambie vizuri.
Mimi kwanza nimeshatengeneza kucha hapa, ndo hapa nataka kutengeneza nywele.
Christmas hii ndugu yangu, uko tofauti, sio kama time ile.
Hadi
Unaona sasa hivi kucha nini eh?
time ile ilikuwaje, Brian?
Maybe time ile, ndugu yangu, time ile uko hivi bwana.
Ah, tusiaibishane bwana Brian.
Uko hivi. Check. Una mpango wa kusherehekea kitofauti eh?
Yeah, na mpango wa kusherehekea tofauti. Kuna kitu kinanitatiza. Juzi kati nilikuwa naongea na rafiki zangu ananiambia sijui tunaenda wapi Christmas? Twende party, tutavuta shisha. Christmas and enjoying yourself. Hahitaji bia jamani, hahitaji pombe.
Kwanza haipendezi sababu Christmas iko religious way kwamba tuna celebrate kuzaliwa kwa Yesu.
Kwa Yesu.
I think njia nzuri ya kucelebrate Christmas ni kuenjoy vijana usilewe, yeah. Sijui kunywa pombe, unakunywa pombe unatembea kwa barabarani. Kwanza kuna maugomvi siku hizi yanatokeaga. Si unaona kuna umuhimu maybe wa kusherehekea na familia au
Enjoying Christmas for me, yani mimi naona nifanye with family. Kwanza family, kuna family game nights. Mara tunapika pamoja. Christmas, as you said, in religion ni Jesus amezaliwa.
Amezaliwa,
So we have to also bond something in us kama relationships. Mtu unaweza kushangaa hajaonana na mzazi wake for over 10 years.
10 years kweli.
Alafu Christmas can make the most time with the most memories that walikuwa wamepoteza for all those 10 years.
Wamepotezana, yes, inakuwa time nzuri au
Unakumbuka mwaka juzi tulivyokuwa hatuja kuona, ilikuwa miaka 3 uko umeenda boarding.
yeah.
Sasa mwanangu uko umechakaa, tuanze tu hapo, tuanzie hapo.
Ah, bwana. Sasa maisha si kwa mfano mimi lazima niwake nipendeze nini. Sasa wewe kwako inakuwaje kwaje yani hiyo day?
Hiyo day kwanza tunaanza kwa kunywa breakfast. Hayari.
Watatubu.
Watatubu kweli. Tunatakiwa kuenjoy. Wazungu wanapenda kusema YOLO. Sijui pana milioni yangu 10 nisile nisienjoy na familia, naweza kuibudget ya mwakani. Una hakika utaiona kesho, Brian?
Hapo sasa ndo penyewe. Sikiza, sikiza, sikiza.
Ah.
You all live once, kusherehekea kuwa ni vizuri, lakini kumbuka Christmas ni tarehe 25. Zikisha kama siku 5 siku 6 zikipita baada ya Christmas, mwaka mpya Januari imefika. Kwa kuna mzazi huyo anahitaji alipie ada ya mtoto, sijui kodi, sijui nini. Hiyo Januari hapo ndo time ile wazazi sasa wanapata dunia kama ni ya moto. Nafikiri watu washerehekee, lakini wamanage hela zao, sababu wanatakiwa wafikirie kwamba kuna Januari. Tunachoshauri vijana, wazazi, fanye vitu responsibly. Kwa mfano Kunywa, they should drink responsibly, kusherekea washerekee responsibly. Yes, hata kutumia money, they should use money in the responsible ways.
Pia mi ningependa kuongezea kwa vijana, Christmas na hizi time za holidays watu wanaonaga kama this is the time natakiwa kwenda na babe sijui wapi. Mtu anaanza kujisahau, sijui mnaanza sijui mi naomba niende na rafiki zangu, tumeplan tunaenda sijui Zanzibar sijui nini, mbona unapelekwa na babe, nenda mnafika kule vitu sio vitu, mara sijui amekuacha, mara sijui ameleta watu. People get raped like that. Kids get exposed to very bad things.
Of course.
Wengine wanakuwa psychologically wanaharibikiwa, unaelewa, to the same holidays unazofikiria tutaenjoy, mtu maisha yake yanaharibika.
Wanaathirika, yes. Unazofikiria,
Wengine they get pregnant at a very young age.
Mimi naona ni wazazi wanatakiwa wa strict, waangalie watoto wao katika hizi sehemu za Christmas. So mtoto anakuja tena anakuambia eti yo dad, I want to go sijui Zanzibar with my friend with hata umjui watoto wa kishua, au watu wanaita watoto wa kishua au watoto wa maposh ndo wana shida, ndo wana shida au ndo wana
Kwanza wale rich kids. Watoto wa geti kali kwanza waogopeke. Tulikuwa tunaongelea about Christmas.
Yes.
Christmas is a time for family, time for blessings, time for enjoyment. Kwa vijana, walezi na wazee tunatakiwa kukumbuka we have to be responsible. We have to be strict to our kids. Unajua watoto wengine unasema sijui my child nitamwachia kila kitu. Sometimes this world imebadilika. Unamwachia mwanao, mwanangu wa kiume, naenda kwa rafiki zake wa kiume. Sasa hivi dunia imebadilika, Brian.
Imechange, yeah.
So we have to be responsible, we have to enjoy our time well, and we should bring God into our lives first before we start these journeys.
Yes, Mungu.
We should not expose our kids to bad things, especially drugs and beer, pombe hizo na hata sigara. Sasa hivi watoto wengi wanakufa na vitu vinaitwa vape.
Wanavuta, yes.
Unajua vape, Brian?
Ni kale kaka fulani kana Mungu atusaidie hii generation yetu.
Yani Mungu wangu.
Mama.
Afu kuna kitu inaitwa Gen Z Alpha. That's a topic for another day.
Ni noma.
Thank you guys. Sisi to we're bringing good things from what we learn as teens, and we would like to teach others. Layla Hope Shiro.
Yes, everybody. Hopefully umejua ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye wakati wa Christmas na vitu gani usivifanye. Kuwa responsible katika kusherehekea kwako Christmas, usherehekee vizuri pamoja na familia yako, na pia Christmas tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, so vitu vipya vizaliwe katika maisha yako. Kama ulikuwa umegombana na ndugu zako, umekosana nao, so hakikisha ndio time ya upendo kuzaliwa katika familia, vitu vizuri vizaliwe, mafanikio yazaliwe. Sina la ziada zaidi ya kukutakia Christmas njema. Ukiniweka mahali pema moyoni na ukiniita Brian, nami nitaitika. Hii ndo Teen Talk.
Teen Talk.
Teen Talk. See you. Love you guys.